Tunawakaribisheni nyote kutazama Matendo ya Kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu Matendo ya Kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Na muhali gani mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Matendo ya Kanisa. Nikujuze tu mtazamaji, kama kwanza ndo unafungulia runinga yako, kipindi hewani ni Matendo ya Kanisa kupitia chaneli ya Star Religion. Nikujuze tu mtazamaji na msikilizaji unanisikiliza hivi sasa ya kuwa tupo katika kanisa la Waadventista wa Sabato Buhongwa, kati ya mitaa mikubwa ambayo tunazungumzia jiji la Mwanza, miongoni ni mtaa wa Buhongwa. Mtaa huu ni mpya, una mwaka mmoja toka umetengwa na una makanisa matatu yanayounganisha mtaa huu mmoja. Kuna kanisa la Maliza, lakini pia kanisa la Bulale na kanisa la Buhongwa lenyewe. Programu iliyopo leo hapa ni hitimisho la matumisho ya mahubiri ya watoto division yaliyokuwa yanarushwa kutokea nchini Kenya. Hivyo kanisa la Wasabato Buhongwa wakaamua kufanya sherehe fupi kwa sababu mahubiri haya yalikuwa ni maalum kwa ajili ya watoto, na kama unavyoona watoto wamependeza kabisa wakiwa ndani ya sare nzuri yenye rangi ya njano, lakini pia sketi ya light blue pamoja na soksi nyeupe. Watoto wamependeza sana na leo ndio kilele cha mahubiri haya. Ukitaka kujua ni nini ambacho kinaendelea na nini wamefanya kwa muda wa majuma mawili katika mahubiri haya, usikose kutazama kipindi cha Matendo ya Kanisa. Na imani utabarikiwa sana na programu hizi. Langu jina Elizabeth Nabos Manyonyi, endelea kubarikiwa na matangazo haya. Namna hiyo mtazamaji, hivi ndivyo sherehe za kilele hiki cha mahubiri kutoka division nchini Kenya yanavyozidi kuendelea hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Buhongwa. Kama unavyoona mtazamaji, mwalimu anafundisha watoto, watoto wakiwa wamependeza sana, pia wana sare za kupendeza sana. Na imani wewe mtoto uliyepo nyumbani, mzazi unayetutazama hivi sasa, lakini pia unayetusikiliza kutokea eneo hili la Buhongwa, na imani utakuwa umebarikiwa kwa namna moja ama nyingine na programu hizi zinazoendelea kutokea hapa maeneo ya Buhongwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Buhongwa. Nina mtoto hapa kapendeza. Nilikwambia wana rangi tatu ambazo wamevalia, kuna nyekundu, njano, lakini pia light blue. Hii ni sare ambayo ni maalum sana kwa ulimwengu. Na imani kila kanisa la Waadventista wa Sabato dunia nzima wana sare ya namna hii. Hii ni special kwa ajili ya idara za watoto makanisani. Mtoto anaitwa nani?
Naitwa Nancy Paulo.
Anaitwa Nancy Paulo. Nancy Paulo, wewe unajisikiaje kuwepo katika ibada ya leo? Ukiangalia ni ndio mnamaliza hivi mahubiri yenu, ikiwa leo ni siku ya mwisho.
Nasikia furaha sana kuona watoto wenzangu wakisherehekea pamoja nasi.
Anahisi furaha. Wewe mtoto uliyepo nyumbani, na imani hata pia na wewe unahisi furaha. Unamshauri nini mzazi, lakini pia mtoto anayekutazama hivi sasa, yeye afanye nini katika sikukuu hizi au katika mwisho wa mahubiri haya ya division kutokea nchini Kenya?
Namshauri sana aungane na idara ya vijana watoto kanisa la Adventista Buhongwa.
Mtoto mzuri Nancy anawaalika, hivyo na mimi nakualika karibu kwenye programu ya leo. Mwalimu anafundisha na mwalimu yuko vizuri sana kama unavyoona, japo natamani kuzungumza naye mawili matatu, lakini mwalimu yuko busy sana. Mwalimu, tunaweza kuzungumza? Mama, shikamoo.
Kwema.
Kwema. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Rehema Paulo.
Lema Paulo. Na imani Lema Paulo, wewe ni mwalimu au mwenyeji wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato hapa Buhongwa.
Yes.
Wewe unajisikiaje hasa katika kuhitimisha programu hizi au mahubiri haya ya division yaliyokuwa yanarushwa kutokea nchini Kenya, yaliyokuwa mahususi kabisa kwa ajili ya watoto?
Najisikia vizuri kwa sababu watoto kwanza wana furaha. Sabato ya leo inapendeza, tunafurahi kwa kweli, watoto wamependeza na wamejiandaa vizuri kwa ajili ya sabato yao.
Amina, hata mimi pia nimependeza. Mtazamaji, na imani utakuwa umebarikiwa kwa uzuri kabisa, na msikilizaji unayetusikiliza hivi sasa kutokea eneo hili la Buhongwa. Ukweli watoto wana furaha sana, pia hata wazazi wana furaha sana. Hivyo dada Rehema, ningetamani umjuze mzazi aliyeko nyumbani kwamba nini umuhimu wa haya mahubiri na unamshauri nini kwamba yeye yuko na watoto nyumbani, anawazuia labda wasiende kwenye mahubiri kama haya, wawe shule na wengine wafanye kazi za nyumbani. Wewe unamshauri nini mzazi, wewe kama mwalimu, lakini pia wewe kama mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato na wewe kama mzazi?
Ninamshauri mzazi awe makini, kwa sababu ukimbana mtoto akae nyumbani yanampita mengi kwanza, ambayo ni maadili watoto wanatakiwa wajifunze kama hivi kuanzia resoni yao. Pia hata kujumuika na wenzake ni amani, anazidi kuongeza akili mpya kumjua Mungu, na inamsaidia tena kuepukana na magenge, kwa sababu akili yake itakuwa anaelekeza kwa Mungu wake na kujifunza neno la Mungu. Pia hata akiwa shuleni, ina maana atawasaidia na wenzake kujifunza kwamba kanisani kwetu tunajifunza hili, Mungu hapendi mabaya, Mungu hapendi ukorofi, Mungu hapendi uchokozi. Pamoja na hayo lakini wakiwa wamejumuika na wenzake ni amani, ni raha, kwa sababu atakuwa amepoteza yale mawazo machafu kule, atakuwa na wenzake, atafurahia Sabato.
Amina. Na imani mzazi utakuwa umemuelewa vizuri sana. Mwalimu anasema akijumuika atakuwa na amani, ataondoa mawazo mabaya. Hivyo mzazi unaitazama sasa hivi kipindi cha Matendo ya Kanisa kupitia channel ya Star Religion, na kusihi mpeleke mtoto katika kanisa la Waadventista wa Sabato popote lililopo karibu na wewe, kwa sababu watoto ni baraka, lakini pia tunaamini watoto ni zawadi. Namna hiyo mtazamaji, hivyo ndivyo watu wanavyozidi kubarikiwa na kilele cha mahubiri haya yaliyokuwa yakiruka kutoka division nchini Kenya. Yalikuwa ni mahubiri ambayo ni mbaraka sana kwa watoto, na ilikuwa lengo kubwa hasa ni watoto, lakini pia hata wazazi wamejifunza vitu vingi sana kupitia mahubiri haya ya watoto. Kama unavyoona kanisa la Adventista wa Sabato Buhongwa, sherehe bado zinaendelea na ibada ni nzuri, wazazi wako vizuri, na hapa tuko katika darasa la wazazi ambao wale wenzangu naamini wale walioshiba tayari, lakini pia watoto kuanzia miaka 0 mpaka miaka 3 wako hapa. Watoto wana furaha ukweli. Mtazamaji unayetazama hivi sasa, lakini pia msikilizaji unanisikiliza kutoka eneo hili la Buhongwa, na imani utabarikiwa sana na programu ya siku ya leo kutoka kanisa la Adventista wa Sabato Buhongwa. Nikukumbushe tu hii ni Matendo ya Kanisa kupitia channel ya Star Religion, lakini pia Star TV. Tuna mama hapa. Mama, habari? Unajisikiaje kuwepo eneo hili la Buhongwa kwa siku ya leo?
Sikia furaha sana.
Wewe unamshauri nini mzazi anayekutazama hivi sasa, lakini pia anayekusikiliza hasa hasa katika kilele cha mahubiri haya ya watoto yaliyokuwa yakiruka kutokea kule nchini Kenya?
Mimi namshauri tu amrudie Mungu, waje waunganike nasi katika kipindi hiki.
Mzazi anakushauri umrudie Mungu. Kwa wewe uliyeko nyumbani kule, wewe hutaki kumrudia Mungu, wakati wa kumrudia Mungu umefika. Lakini pia tuna wazazi wengi sana, na kama unavyoona mwalimu pia yuko darasani anafundisha, ila sisi hatujasita kuzungumza na wazazi. Hivyo tutaongea na mzazi hapa pia. Anti, habari za asubuhi?
Salama kwema.
Unaitwa nani?
Pendo Juma.
Pendo Juma. Mzazi anaitwa Pendo, na siku ya leo ni siku ya Pendo Pendo hivi. Na imani utakuwa umeelewa mtazamaji unaitazama hivi sasa. Dada Pendo, wewe unamshauri nini mtazamaji hasa katika kilele hiki cha mahubiri ya watoto? Na tuna imani tumekuwa na muda wa wiki 2, na imani hata wewe pia utakuwa umebarikiwa kwa namna moja ama nyingine. Lakini kuna wazazi ambao hawakufanikiwa kufika kwenye mahubiri hayo, pia hata kuwapeleka watoto. Unawashauri nini na nini wafanye?
Napenda kuwashauri kuwa wapende kuwapeleka watoto makanisani ili wajifunze kumjua Mungu na pia wajifunze maadili mema kutoka kwa Mungu. Wazazi sisi tusiwe tunakaa sana nyumbani na Sasa hivi ina mambo mengi sana. Kwa hiyo unapokaa na mtoto nyumbani haisaidii. Jifunze kumpeleka mtoto kanisani, ajifunze ukuu wa Mungu ili kusudi hata maisha ya baadaye aweze kujua kwamba lengo kufanya ili ufanikiwe ni Mwenyezi Mungu akuinue mkono.
Amina na imani mtazamaji utakuwa umemwelewa vizuri kabisa. Dada Pendo anasema ni vizuri kumpeleka mtoto kanisani kwa ajili ya kujifunza. Ili kufanikiwa ni lazima umpeleke mtoto kanisani. Hata mimi pia nakusisitiza wewe mzazi unanitazama hivi sasa, mlezi, shangazi, mjomba, hiki ni kilele cha mahubiri ya watoto kutokea division nchini Kenya. Yamekuwa ni mbaraka mkubwa sana na watu wamebarikiwa kwa uzuri kabisa. Namna hiyo mtazamaji, kwa kweli ni furaha sana, watu wanabarikiwa sana na kilele hiki cha mahubiri kutokea division nchini Kenya. Yamekuwa ni mbaraka mkubwa sana. Kama unavyoona mtu kachelewa lakini anapata zawadi, tuliowahi hatujapata. Na imani hata mtazamaji utakuwa umebarikiwa kwa uzuri kabisa na programu hizi za watoto kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato jijini Mwanza. Tuko na walimu hapa tunapiga story, lakini pia tuna baadhi ya viongozi waliotutembelea katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Buhongwa. Nimekwambia ni kilele, yani kilele kimekuwa cha kishindo. Yani kila kitu kiko vizuri. Watoto wana furaha, walimu wamependeza kwa sare na kila mtu yuko busy na pilika pilika. Kama pilika pilika ziko hivi, sijui wakati wa lunch itakuwaje. Niko na mzee hapa, nitapiga naye story pia, atajitambulisha yeye ni nani na atatuambia. Anko, shikamoo.
Marahaba.
Anko, unaitwa nani?
Naitwa Daniel Ngoi.
Daniel Ngoi. Wewe ni nani hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato? Na utuambie wewe ni nani, lakini pia unafurahi vipi wewe kuwepo eneo hili? Unaifurahiaje siku ya leo? Pia umejifunza nini kupitia kilele hiki cha mahubiri ya watoto?
Mimi ni mwalimu wa watoto katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato, na leo ikiwa ni sherehe za kilele cha mahubiri, nimependa kujumuika pamoja na watoto. Mimi nikiwa mtoto wa zamani, najumuika pamoja na watoto wa sasa, nikikumbuka jinsi nilipotoka katika utoto na malezi niliyofundishwa. Ninapenda sana kushughulika pamoja na watoto.
Amina. Anasema yeye ni mtoto wa zamani. Hata mimi kumbe ni mtoto wa zamani. Ama kweli sherehe hizi ni za kishindo kikubwa sana. Lakini pia hujawaambia watazamaji unawashauri nini wazazi waliopo nyumbani ambao wao walizuia watoto wasije kwenye mahubiri haya, lakini pia kuna watu ambao sio wa imani hii, wao pia unawashauri nini katika sherehe hizi za sikukuu za mahitimisho ya mahubiri ya watoto?
Naam, nashukuru sana wazazi walioko nyumbani ambao hawakupenda kuwashirikisha watoto wao kujumuika katika sherehe hizi. Ninawaambia kwamba watakosa mambo mengi. Yako mambo mengi ya kiroho, kuna usomaji wa mafungu ya Biblia, kuna vitu mbalimbali vinafanywa na watoto, na isitoshe kile ambacho wamefanya katika majuma haya mawili kitaelezwa hata kwa kifupi. Kwa hiyo ni mambo mazuri yatakayopendeza katika siku ya leo. Wazazi ambao wamewafungia watoto wao nyumbani watakosa vitu vya maana sana katika maisha yao.
Amina. Hivyo nakushauri mzazi, waruhusu watoto waje wajifunze vitu vizuri kama hivi. Huyo alikuwa ni Uncle Daniel, lakini pia tuna madam mwingine hapa na yeye atatutambulisha kwa majina yake. Auntie, unaitwa nani?
Mimi naitwa Devota Bwatwa.
Madam Devota, wewe unafurahi vipi siku ya leo?
Yaani siku ya leo nina furaha sana kwa sababu kwanza ni kilele cha mahubiri ya watoto. Halafu watoto wamejifunza mambo mengi sana kwa muda wa wiki mbili. Kwa kweli nina furaha sana kwa mafundisho walioyapata kwa muda wa wiki mbili.
Amina, wewe ni fundisho lipi ambalo limekubariki hasa katika mahubiri haya ya wiki mbili?
Fundisho lililonibariki sana ni lile fundisho ambalo lilikuwa wiki ya kwanza, alafu lilikuwa ni siku ya kwanza. Kwa kweli nilibarikiwa sana na fundisho lile.
Amina. Hivyo unamshauri nini mzazi aliyepo nyumbani anayekutazama hivi sasa au mtoto anayekutazama hivi sasa, ukizingatia kuna wengine ambao sio wa imani hii ya Waadventista wa Sabato? Unawashauri nini na nini wafanye?
Wazazi ninawashauri kwamba wasiache kuwaleta watoto katika huduma hizi za watoto, maana watoto wanajifunza mambo mengi sana, hasa siku ya leo ambayo ni kilele. Kwa kweli watajifunza mengi hata ambao hawakuhudhuria kwenye mahubiri yale.
Namna hiyo, na imani utakuwa umebarikiwa kwa uzuri kabisa. Pia hata watoto kama unavyoona wana furaha sana na wako bize kwa kweli, inavutia na inahamasisha. Pia tuna madam mwingine hapa yuko bize na watoto jamani. Nimekwambia ni sherehe. Sherehe za kilele za mahubiri ya division kutokea nchini Kenya. Watoto wana furaha sana. Madam, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mary na Mwasi Ngoye.
Sasa huyu atakuwa ni yule Daniel Ngoe, hapa tuna Mary Ngoe. Sasa hapa tukijiongeza ongeza tayari kila mtu kaishajitwalia. Au uongo madam?
Ni kweli
Mtoto bado ila mtoto mdogo, mtoto wa zamani.
Mtoto wa zamani.
Ama kweli yeye ni mtoto wa zamani. Madam Mary, na imani una furaha kwa kweli.
Sana sana sana. Nina furaha ya kupitiliza. Unajua kwa nini? Hili kundi zuri. Kundi zuri ninalipenda sana. Nalipenda kwa sababu Mungu alisema waache hawa watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao, afadhali niwapende na mimi nipate huo ufalme wa hawa watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa hiyo unadandia dandia.
Yaani nadandia, maana wao ndio watakaotangulia, alafu mimi nafuata.
Kwa hiyo yani tuashumu kama ni Yesu anarudi hivi unashika pindo lile pindo.
Haraka haraka, alafu watoto jamani, mnaenda wapi? Tunaondoka na Yesu wetu, na mimi nimo.
Wanasema ng'ang'ania baraka za Bwana au. Na imani mtazamaji utakuwa umebarikiwa kwa uzuri kabisa. Nimekwambia ni sherehe au kilele cha sikukuu hizi za mahubiri kutokea division nchini Kenya. Madam Mary, wewe unawashauri nini wazazi ambao waliopo nyumbani, ambao walifungia watoto, wengine sio waumini wa kanisa la Adventista wa Sabato? Unawashauri nini wafanye kwa ajili ya faida ya watoto au Tanzania kwa ujumla?
Asante ndugu mtangazaji, mimi nawashauri kwamba hawajachelewa kwa sababu ndo tunaanza, yani ndo bado asubuhi. Mlete mtoto katika kanisa lolote la Waadventista wa Sabato, mtafute kiongozi yoyote atakusaidia nini cha kufanya ili basi mtoto alelewe katika misingi ya kiroho. Ndio.
Amina, na imani utakuwa umebarikiwa na Madam Mary amewashauri muwalete watoto ili wabarikiwe katika misingi yetu ya kiroho. Pia na madam mwingine yuko busy, yani mpaka nahisi kama amesweti. Uongo?
Kweli yani nimefanya kazi kubwa, nimechoka, lakini kwa nguvu za Mungu sitashindwa, nitafanikiwa
Amina, na imani utakuwa umebarikiwa.
sana. Nimebarikiwa kabisa, watoto wamependeza, wamefanya mambo makubwa na bado tumeandaa mambo makubwa zaidi hapa.
Kwa hiyo unamshauri mtoto na mzazi aliyepo nyumbani aendelee kubaki hapo hapo matendo ya kanisa.
Yaani naomba ubaki hapo hapo usikilize na utabarikiwa na utafurahi, na najua sabato nyingine utaleta mwanao kanisani.
Amina. Unaitwa Madam nani?
Naitwa Madam Helen Maeja na ni mkurugenzi wa watoto wadogo kanisani.
Amina. Madam Helen, unawashauri nini wazazi waliopo nyumbani ambao wao hawakuleta watoto katika mahubiri haya, lakini pia wale ambao sio wa imani yetu ambao wanakutazama kupitia vyombo vyetu vya habari? Hapa nazungumzia Star TV, lakini pia Star Religion katika kipindi cha Matendo ya Kanisa na Tanzania nzima kwa ujumla wanaokutazama, unawashauri nini wazazi pamoja na watoto?
Watu wazazi na washauri kwamba hii kazi sio ya kwako, hii kazi ni ya Mungu. Mruhusu mwanao ajiunge na idara za watoto, atapata mambo makubwa ambayo wewe mwenyewe huwezi kumfundisha nyumbani. Anapokuja kanisani anajifunza, atapata mambo mengi mazuri. Wanajifunza Biblia, hadithi za Biblia, matendo mengi, hata kupika mwanao atajua kama huwezi kumfundisha nyumbani.
Amina. Madam, ubarikiwe sana. Na imani utakuwa umebarikiwa kwa uzuri. Hivyo kwa pamoja tuwaage watazamaji wetu watoto. Bye.
Bye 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 bye.
Tuombe. Ushukuriwe Mungu uishie mahali pasiri juu mbinguni. Ni wakati mwingine, wakati wa Sabato, tunakuja mbele zako, tunaomba uweze kutulinda na kutuongoza. Utupe malaika wako watakatifu waweze kutuongoza katika njia zote tutakazoweza kupita. Utulinde tuweze kuwa kielelezo katika wanadamu wengine. Uweze kutufanya tuwe vichwa na sio mkia. Utulinde na kutuongoza, utuepushe na mwovu shetani. Kwa jina la Bwana Yesu Kristo, amina.
Fungu kuu la leo linatoka kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 9, linasema, Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari wa moyo na ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Kanisa la Waadventista wa Sabato Buhongwa, Oktoba 24, 2000 za mwenye enzi yote kuruhusu kufika siku ya leo. Wenzetu wengi wameshalala mauti na wengine wameiona siku hii kwa tabu sana, maana ni wagonjwa, wamelazwa mahospitalini na wengine ni wahitaji ombaomba mitaani, wengine wamekumbwa na janga la vita, hivyo japo wanaishi ila ni kwa shida sana. Pia tunapenda kukushukuru kwa kuitikia wito wa kukubali kuungana nasi kwenye sikukuu yetu hii ya watoto. Mungu akubariki sana. Sambamba na hilo, ndugu mgeni rasmi, tunapenda kuwashukuru wageni waalikwa pamoja na wazazi wetu kwa kufanikisha sabato hii kwa kiasi hiki. Nasi tumejisikia kuwa na furaha zaidi na zaidi. Hatutasahau uongozi wa kanisa letu kuanzia ngazi ya kanisa, mtaa, kanda, conference, union, division na general conference kwa kuliona hili na kutekeleza agizo la Yesu kuwa waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao wote pamoja. Mungu awabariki kwa kile walichokifanya. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa mkurugenzi wa shule ya Sabato ya watoto na mkurugenzi wa huduma za watoto katika kanisa la Buhongwa kwa juhudi nyingi walizozifanya kufanikisha Sabato yetu hii. Wamekuwa bega kwa bega na walimu wetu kutekeleza katika njia ipasayo. Hakika tunaamini mnayotufundisha hatutayasahau hata tutakapokuwa wazee, na mmetuandaa kuwa viongozi wa kanisa wa kesho watakaosimamia misingi ya imani zetu. Mungu awabariki walimu wote wa watoto wa Buhongwa. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kumshukuru Mungu kwani huduma za watoto kanisa la Buhongwa ziko vizuri, kwani katika kambi la utakaso mwaka 2020 idara ya watoto kanisa la Buhongwa tuliona sare za Union kwa kiwango kikubwa. Kwa hili pongezi kwa wazazi na walimu, Mungu awabariki. Vision. Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kupata masomo mbalimbali katika vipindi vya Sabato mchana kutoka kwa walimu mbalimbali, na tumefanikiwa kuwa na lesoni kwa kiwango kikubwa sana. Tunamshukuru Muumba wetu kwa kuwawezesha wazazi wetu kuwapa fedha na hekima ya kutununulia lesoni. Jina la Bwana litukuzwe. Pia mgeni rasmi, tumepata nafasi ya kuhudumia kanisa kwa kiwango cha juu sana katika nyanja mbalimbali. Tunashukuru maana tunaibua na kukuza vipaji vyetu. Ndugu mgeni rasmi, tunakuomba kama inawezekana wazazi wetu wapatiwe semina ya namna ya kutufundisha lesoni kule nyumbani, maana hawaelewi tunatoka kapa. Imeandaliwa na watoto wa kanisa la Buhongwa na kusoma kwenu na Susan Kanwagale. Amina.
Susan Kanwagale, asante kwa risala nzuri. Nafikiri Shangaa leo tunakwenda tofauti na vile tulivyozoea. Naomba ni watu watambue watakaotuhudumia siku ya leo. Tuwafahamu majina yao watakaohudumu siku ya leo. Tumesikia mgeni rasmi, mgeni rasmi. Atakaye kuwepo mgeni rasmi anaitwa Daniel Ngoe. Wapungie mkono washiriki. Watoto wanaohudumu wote naomba mje hapa mbele, kila mmoja aje ajitambulishe na kile atakachokwenda kuhudumu au alichokwisha kuhudumu. Watoto wanaohusika, kila mmoja aje azungumze. Mwenyekiti wa leo ninaitwa Devota Bwatwa. Aliyesoma risala anaitwa,
Kwa majina naitwa Susan Kanwagale.
Kwa majina naitwa El Charles Mageta, nitakuwa na ubiri sehemu ya kwanza.
Kwa jina naitwa Cecilia Paulo, nitahudumu hubiri namba 2.
Kwa majina naitwa Kate Kasasa, nitahubiri somo la zaka na sadaka.
Kwa majina naitwa Najola Mashamba, nitakuwa mhubiri wa tatu.
Kwa majina naitwa Violet Thomas, nitahudumu somo la afya.
Kwa majina naitwa Cecilia, nimeleta somo kwa watoto.
Kwa majina naitwa Lydia Bwato, nitaleta fungu.
Kwa majina naitwa Doris Masota, nitaleta fungu.
hao ndio wahudumu wetu siku ya leo. Mgeni rasmi, karibu kwa machache yaliyozungumzwa kwenye risala. Karibu.
Watoto, hamjachangamka bado. Watoto, sisi sote tu watoto. Kuna watoto wa zamani na watoto wa sasa hivi. Sasa naanza na watoto wa sasa hivi kwanza, ambao ni watoto wenye sherehe ya siku hii ya leo. Watoto, amina. Sasa tuje watoto wote, maana sisi zamani kidogo, miaka 10, 11, 12, 20, nilikuwa mtoto kama hawa. Sasa wote tuseme hii salamu pamoja na watoto walioko hapa, alafu tusimame. Watoto, sijasikia watoto wa zamani wakichangamka. Asante, asante, asante sana. Bwana awabariki. Nimepewa kazi maalumu ya kufanya katika muda huu. Siku hii ya watoto ni siku maalum duniani kote. Na kama mnavyoona kanisani inavyopendeza, makanisa mengine yanayofahamu siku hii nayo yanatekeleza na kufanya hivi hivi. Makanisa yamepambwa na wageni wamealikwa katika sehemu mbalimbali. Watoto wanaalika wageni watoto wenzao wanakuwa wageni, wanaketi mahali patakatifu wakifanya ibada na kusikiliza mahubiri ya watoto na semina mbalimbali za watoto zinazofanyika. Na sasa na hapa Buhongwa tuko na sisi pamoja na wageni watoto. Hebu tuone, napenda kuona wageni watoto ambao wamefika leo. Nyinyi ni wageni maalum sana katika siku hii ya leo. Lakini nipende kutoa shukrani kwa viongozi wa kanisa hili la Buhongwa kwa kuratibisha mipango hii na kufanikisha huduma hii ya watoto. Tumefanya jambo lililo jema na jambo lililo bora sana. Baraza la kanisa, wazee wa kanisa na uongozi wote, kazi hii ambayo mmeifanya ni kazi kubwa ambayo makanisa mengine duniani, inawezekana makanisa ya Waadventista wa Sabato yameshindwa kutekeleza agizo hili la General Conference. Na hata hapa katika conference yetu ni makanisa machache ambayo yameweza kutekeleza agizo hili. Kwa hiyo huduma hii ni huduma muhimu sana. Wazee wa kanisa mahali mlipo, sifahamu mmekaa kona gani, naomba mpunge mikono. Wazee wa kanisa, Bwana awabariki sana. Haya yote waliosema yote yanatuhusu sisi wazazi. Limetajwa swala la sare, sisi wazazi kweli hatuwapatii watoto sare, lakini kanisa hili la Buhongwa, Bwana awabariki. Lakini pia wametaja jambo jingine la wazazi, sijui ni wazazi au ni mashemasi au ni walinzi wa kanisa, kuchapa au kupiga, kuwaadhibu watoto katika hali isiyofaa. Hili nalo sio jema, ni baya sana, kwa sababu watoto anajua kanisa ni mahali pa kimbilio.
Na anatamani kuona kanisa kweli kanisa ni mahali pa nini? Pa kimbilio. Kwa hivyo anapokuja kanisani anahitaji kuona mikono yenye huruma na sura ya Yesu inaonekana katika sura za viongozi, za mashemasi wakiwaongoza na kuwasaidia watoto wetu hawa. Lakini bahati mbaya wanapofanya jambo ambalo lisilofaa, hapati maelekezo, anapata viboko. Naam, haya ni mambo ambayo wametaja katika changamoto zao. Ni zingine sitaweza kuzimaliza zote, lakini pia watoto wetu hawa wa kanisa la Buhongwa wamefanya mazuri katika kipindi kifupi. Wamefanya mahubiri na tunaona leo wameleta na marafiki zao. Sasa kwa vile ambavyo walivyofanya watoto kupitia kwa walimu wao, wakafanya mambo makubwa na tunaona hata wanavyohubiri. Hiyo ni kazi ya walimu wachache waliofanya. Nilikuwa nikijaribu kumuuliza madam na walimu wengine, wakasema wana kazi kubwa na wana mahitaji yao makubwa ambayo wanaomba kanisa liweze kuwasaidia. Na akanidokeza akaniambia tunahitaji vitu kama rim paper, tunahitaji kalamu, tunahitaji madaftari, vifaa mbalimbali. Wazazi mlioko hapa, watoto wetu wa sasa wa kizazi hiki ni watoto wa kipindi cha utandawazi. Si kama sisi tulipokuwa pale zamani. Jaribu kukumbuka miaka 20 ulipokuwa mtoto, je, ulihudumiwaje katika kanisa? Leo tuko tofauti, ni kipindi ambacho ni kipindi cha mfumo tofauti na zamani. Hatuwezi kufundisha watoto kama zamani kwa kutumia maneno mengi bila vitendo. Hata kule shuleni wanapokwenda, akiambiwa hii ni A, sio A ya kuandika ubaoni, bali anapewa A iliyoumbwa ambayo anaibeba, anaanza kuimba kwamba hii ndiyo A. Sasa mfumo huo jinsi ulivyo ndivyo hivyo hivyo na watoto wetu wa kanisani. Yatupasa tuwe na zana za ufundishaji. Kuna watu wachache ambao wamejitoa, kama na mimi niliposikia wito huu wa kuwahudumia watoto katika siku ya leo, nami nikasema sitaacha, na wapo kundi fulani la watu tutashirikiana nao kuanzisha jambo hili la kuweza kuwapatia watoto kile kidogo ambacho tunaweza kuwapatia. Lakini baada ya hayo nitaomba watu wote, hatutaacha hata mtu mmoja ambaye atatambua kwamba yeye alikuwa mtoto na sasa amekuwa mtu mzima, anahitaji na yeye kuchangia au kufanya zoezi hili la ufanikishaji wa huduma hii ya watoto hapa Buhongwa, nao tutawakaribisha.
Barikiwa uliyeniumba na kutegemea, sina budi kuzisifu hisani zako kuu, sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Nitatoa nini kwanza moyo wa shukrani, upendo wako wadai moyo. Nipewe neema, niwe na uwezo wa zako. Barikiwe sana. Kabla wahubiri hawajasimama, naomba watoto waliovaa sare iliyo kamili waje hapa tuimbe wimbo mmoja. Watoto waliovaa sare karibuni, tuimbe wimbo mmoja kabla wahudumu hawajasimama. Karibuni, okoeni muda.
Mungu anasema ondoka, uangaze neno lake, kwa kuwa nuru yako imekuja. Mungu anasema ondoka, uhubiri neno lake, kwa kuwa nuru yako imekuja. Watoto twendeni
Pamoja na watu waliotuandalia Sabato ya leo ambao ni watoto. Somo letu kuu litakuwa linasema Mungu yuko pamoja nasi siku zote, na hiyo ndio itakayokuwa salamu yetu. Watoto yuko pamoja nasi siku zote. Linasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Katika ibada yetu ya leo tutakuwa tuna mfululizo wa masomo manne, ambayo somo la kwanza litakuwa linaenda kutufundisha kuhusu kutangatanga nyikani, na somo la pili litatufundisha kuhusu uwepo wa Mungu, na somo la tatu litatufundisha kuhusu uwe hodari na moyo wa ushujaa, na somo la nne na la mwisho litatufundisha kuhusu kuanguka kwa ukuta. Twende tukalitazame somo la kwanza ambalo linasema kutangatanga nyikani. Kutangatanga ni nini? Kutangatanga ni kitendo cha kuzunguka, kuhangaika hangaika katika sehemu mbalimbali, na nyikani ni mahali palipo na ukiwa. Kwa hiyo kutangatanga nyikani inamaanisha ni kuzunguka sehemu palipo na ukiwa pasipokuwa na mtu. Somo letu la leo litaenda kutufundisha kuhusu Yoshua na watu wa Israeli. Kabla hatujatazama somo letu la kwanza, naomba tufumbe macho tuombe. Baba, tunaomba uweze kutufundisha somo hili, uweze kutuongoza na kutulinda. Tutakapoenda kulisoma somo hili, utulinde na kutuongoza, yale tutakayoweza kufundishwa yaweze kuwa ngao katika maisha yetu, utuepushe na maovu shetani, na malaika wako watakatifu waweze kutamalaki maeneo haya, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Somo letu la leo litaenda kutufundisha kuhusu Yoshua na watu wa Israeli. Yoshua alikuwa amechaguliwa kama kiongozi mdogo, kama nyinyi watoto mlivyo, kiongozi mdogo wa wana wa Israeli. Lakini alipokuwa na umri mdogo, kiongozi wa kwanza aliyeitwa Musa alimchukua na kuupeleka katika utume maalum. Je, ni utume gani maalum aliompeleka? Lakini kiongozi aliyeitwa Musa alichukua mtu mmoja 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 kutoka katika kabila 12 za watu wa Israeli, na Yoshua alikuwa mmojawapo kati ya watu waliochaguliwa kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani na kuchunguza watu wake. Lakini watu 10 waliochaguliwa na Musa walileta taarifa kuwa nchi hiyo ni kubwa na ni vigumu kuingilika, kwa kuwa watu wake ni warefu na wenye nguvu kuliko wana wa Israeli. Lakini ni watu wawili tu walioleta taarifa kuwa endapo Mungu angewasimamia na kuwaongoza wangeweza kufika katika nchi hiyo. Wana wa Israeli hawakuamini kabisa Yoshua na Kalebu. Waliogopa sana na wakajua kuwa wataenda kufa wote. Na Yoshua na Kalebu walipata wakati mgumu sana kumwomba Mungu aweze kuwasaidia. Yoshua na Kalebu ndio watu pekee walioweza kumwomba Mungu aweze kuwasaidia. Na kwa kuwa wana wa Israeli waliogopa sana, ikawapelekea kutangatanga miaka 40 tena nyikani. Yoshua na Kalebu walijua kuwa wakati huo wanahitajika kumwomba Mungu aweze kuwasaidia sana, maana walikuwa na tangatanga jangwani, njaa na kiu viliwapata na walikosa mahali pa kwenda. Ilibidi Mungu wamuombe aweze kuwapatia chakula na maji yao. Kwa hiyo Yoshua na Kalebu walihangaika sana kuomba na walihangaika sana kuwashawishi wana wa Israeli kuwa waache kutenda dhambi na wamsikilize Mungu aweze kuwasaidia ili waweze kuingia katika nchi hiyo. Hebu twende tukamsikilize mtu wa pili atakayeenda kutufundisha kuhusu uwepo wa Mungu.
Pamoja na kutangatanga nyikani, walikumbuka uwepo wa Mungu. Ndilo somo langu la leo, kumbuka uwepo wa Mungu. Fikiria kipindi ulipokuwa na furaha, bila shaka ulijisikia vizuri. Je, katika furaha hiyo unakumbuka kumtolea Mungu shukrani, yaani sadaka? Pale tunapokuwa na furaha, tunapokuwa na huzuni, Mungu anatukumbusha kuwa pale tunapokuwa na huzuni, tunapokuwa na furaha, wasiwasi, hofu au kitu chochote kinachoweza kutuumiza, tumshukuru Mungu kwa kila jambo linalotokea mbele yetu.
Watu wengi katika kipindi hiki tunapokuwa na shida tunasahau kwamba siku fulani katika tarehe fulani, mwezi fulani, Mungu alinitendea jambo lililokuwa likinifurahisha mimi. Je, unapokuwa katika familia yako, kwa mfano umetokewa na msiba, unakumbuka kumshukuru Mungu kwa kile alichokutendea kipindi ambapo ulikuwa na furaha? Pale tunapokuwa na furaha tukumbuke kumtolea Mungu shukrani. Pia tunaona wana wa Israeli walipokuwa tayari kuvuka ule mto Yordan, waliamini kuwa Mungu angeyatenga yale maji na Mungu alitenga pia. Uaminifu unaweza kuwa chanzo cha unabii kwako na unaweza ukawa ni chanzo cha kuwahubiri watu wengine. Tunaona walivuka ule mto, badala ya kwenda moja kwa moja Kanaani, Mungu aliwaambia watulie kwa muda kidogo ili waweze kumjengea madhabahu kama ilivyokuwa kawaida. Mungu alichagua watu 12 kutoka makabila ya Waisraeli. Wale watu 12 walikuwa si kwa ajili ya kupeleleza mji wa Kanaani, bali watu hao 12 waliambiwa na Mungu kuchukua, kila mmoja achukue jiwe moja kutoka katika mto Yordan na kuweka katikati ya kambi zao. Je, ni kipi kilichokuwa kinamaanisha kuweka yale mawe katika kambi zao au kujenga madhabahu badala ya kwenda Kanaani moja kwa moja? Tuangalie, msomaji wangu nisomee Yoshua 4 mstari 21 hadi 24 ili tuweze kujua kwa nini yale mawe yaliwekwa pale na kwa nini madhabahu yalijengwa.
Linasema, akamwambia wana wa Israeli akisema, watoto wetu watakapowauliza baba zao katika siku zijazo akisema, mawe haya maana yake ni nini? Ndipo mtakapoarifu watoto wenu mkisema, Israeli walivuka mto huu wa Yordan kwa njia ya nchi kavu, kwa sababu Bwana Mungu wenu alikausha maji ya Yordan mbele yenu hata mlipokwisha kuvuka, kama Bwana Mungu wenu alivyoitenda bahari ya Shamu aliyoikausha mbele yetu hata tulipokwisha kuvuka. Watu wote wa duniani wapate kujua mkono wa Bwana ya kuwa ni mkono wenye uweza, na ili wamche Bwana Mungu wenu milele.
Tunaona yale mawe kuweka katikati ya kambi zao ilikuwa ni injili tosha kwa kizazi kilichokuwa kinaendelea, au watu ambao wakifika eneo ile wakiwauliza yale mawe yalikuwa na maana gani, wazazi wao au babu zao waliokuwa wamepita kipindi kile wataambia kuwa wana wa Israeli au babu zenu walipita hapa nchi kavu. Fikiria kama ingekuwa ni Ziwa Victoria imegawanyika vipande viwili na watu wakapita katikati, ingekuwa ni jambo la kushangaza sana. Ingekuwa ni jambo litakaotangaza ulimwenguni na watu watajua huo ujumbe, kama ilivyokuwa ikitangazwa ugonjwa wa corona. Ugonjwa huu ulitangaza katika vyombo mbalimbali vya habari, kwa mfano television, redio, mabango na kila aina ya kurahisisha taarifa. Pale tunapokuwa na shida, Mungu ameahidi kuwa pamoja nasi. Tunaona mashujaa katika Biblia ambao walipitia changamoto mbalimbali, lakini walikuwa wakimtumaini Mungu kwa kila hali iliyokuwa ikitokea mbele yao. Fikiria ungekuwa ni wewe, ungekuwa katika nafasi yao. Je, ungejisikiaje? Tuanze kuona mashujaa katika Biblia. Tuanze na shujaa katika Danieli 6 mstari wa 6.
Linasema, basi wale maamiri na mawaziri walikusanyika pamoja mbele ya mfalme wakamwambia hivi, Mfalme Dario ishi milele.
Katika Danieli 6 mstari wa 6, hapa tunaona shujaa imani aliyekuwa akiitwa Danieli. Danieli alikumbana na sheria kali ya mfalme ambayo ilikuwa ikimtaka aende kinyume na mapenzi ya Mungu, kinyume na kanuni za Mungu, kinyume na sheria za Mungu. Lakini tunaona imani ya Danieli ilivyokuwa thabiti kwa Mungu. Aliamini kuwa hata kama ikitokea ile sheria, yeye atakuwa upande wa Mungu na atakuwa akimwabudu Mungu kwa kila hatua na kwa kila maisha aliyokuwa akiishi katika eneo lile. Tuone tena mashujaa wengine katika Danieli 8 mstari Danieli 3 mstari wa 19.
Inasema, ndipo mfalme Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach na Meshach na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto.
Hapa tunaona mashujaa wa imani watatu ambaye alikuwa Shadrach, Meshach na Abednego. Watu hao walikumbana na changamoto mbalimbali. Waliambiwa wachague kati ya tanuru la moto na Mungu, lakini walivyokuwa majasiri walimchagua Mungu na waliamini kuwa hata kama wangekufa katika ule moto wangeulisi uzima wa milele. Watoto wenzangu washiriki, tuwe na tumaini hilo, tutakapokufa katika mkono wa Bwana tunaweza kuurithi uzima wa milele. Tuone shujaa mwingine katika Esta 8 mstari wa 3.
Inasema, tena Esta akasema na mfalme mara ya pili, akaanguka miguuni pake akamsihi kwa machozi ayaondoe madhara ya Hamani Mwagagi na shauri aliyowafanyia Wayahudi.
Hapa tunamuona binti mwingine aliyekuwa shujaa, aliyekuwa mwanamke jasiri, aliyekuwa akiitwa Esta. Esta alienda mbele ya mfalme na kumwambia awasamee wale watu waliokuwa wamemkosea mfalme. Fikiria ungekuwa ni wewe unaenda kwa mtu mkubwa, kwa mfano rais, mfalme au malkia, unaenda na kumuomba kitu ambacho kilikuwa kimemuuzi mfalme, lakini unaomba wale watu waweze kumsamehe. Wewe kama wewe ungejisikia hofu au wasiwasi, lakini binti huyu, mwanamke huyu alikuwa jasiri na kwenda mbele ya mfalme. Roho Mtakatifu alimjia ndani ya moyo wake mfalme huyu na kuweza kumkubalia ombi lake. Tumuone shujaa mwingine wa imani katika Mathayo 1 mstari wa 19.
Inasema, naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
Hapa tunamuona shujaa wa imani aliyekuwa akiitwa Mariam. Mariam alikuwa ni bikira ambaye hakuwahi kupata mtoto, lakini malaika alimtokea na akamwambia kuwa utazaa mtoto na mtoto huyo atakuwa ni mkombozi wa ulimwengu. Aliamini wala hakuogopa. Fikiria ungekuwa ni wewe, wewe ni tasa, mtu anakuja na kukuambia kwamba utapata mtoto, itakuwa ni jambo ambalo litakushangaza, itakuwa la ajabu kwako, na unaweza ukadharau kile ulichoambiwa na yule mtu. Tuwe na imani kwa Mungu kwa sababu ameahidi yeye yupo pamoja na sisi siku zote. Mungu awabariki.
Pamoja na uwepo wa Mungu, Mungu anataka tuwe hodari na moyo wa ushujaa. Somo langu linasema uwe hodari na moyo wa ushujaa. Tukiangalia vita wana Israeli kule Kanaani, kuta zao zilikuwa ndefu kwenda juu, lakini Yoshua alikuwa ameshajua kwamba watu wa Mungu wanahitaji msaada kutoka kwa Mungu. Yoshua alikuwa akiwatia moyo watumishi wake na alikuwa akiwaambia kwamba kabla vita haijaanza wamuombe Mungu na pia wajiweke kikamilifu. Kumbuka fungu kuu linasema kwamba uwe hodari na moyo wa ushujaa. Ni wangapi leo washiriki hapa ni hodari na moyo wa ushujaa? Tunaona kwamba Yoshua hawa ndiye waliokuwa hodari. Ndipo safari ya Yoshua na Kalebu inafananishwa kama safari ya hapa duniani. Ni wangapi leo hapa tukipatwa shida hatuna mwingine wa kutusaidia, japokuwa ni Yesu ambaye anaweza akatusaidia, lakini dunia hii ya leo hakuna mtu yeyote anaweza kutusaidia. Anaweza kutusaidia. Watu wengi wanasema kwamba ni mganga, lakini tukiangalia watu wengi wakipatwa na shida, wakishamuomba Mungu, wakiona kwamba Yesu hawasikii, wanakimbilia kwa waganga. Wanakimbilia kwa waganga. Ni wengi leo wetu wanakimbilia kwa waganga, na wakati yupo msaidizi mkuu ambaye yeye katika shida zetu tukimuita anatupigania. Hebu tuangalie watu Mungu aliwatia nguvu. Kuna Yesu. Tukisoma Mathayo 1, msomaji wangu nisomee.
Mathayo 26 fungu la 38 linasema, ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Tunaona kwamba Yesu kabla hajapitia yale mateso aliwaambia kwamba wanafunzi wake roho yake karibu kufa, lakini Yesu alikuwa akiwatia moyo wanafunzi wake, alikuwa akiwaambia kwamba wakeshe wakiomba, kwa sababu walikuwa hawajui siku wala masaa atakapokuja. Ndipo leo wanadamu tuking'ang'ania kwa waganga, tukiamua tusiwe shujaa, Yesu atapokuja. Ni swali langu, ni swali kwako. Je, atatukuta upande gani? Hebu tuangalie Musa, yeye alituaye nguvu. Msomaji wangu, hebu nisomee.
Toka 14 fungu la 21 linasema, Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki. Usiku kucha akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika.
Hapa tunaona kwamba Yoshua alipokuwa akitaka kuvuka mto, wale wenzake walikuwa wakiogopa akisema hapa tutapitaje? Lakini Yoshua alikuwa akiwatia nguvu wana wa Israeli kuvuka ule mto. Ndugu yangu mpendwa, hata mimi pia, kwa nini tukubali la ya muda kitambo au tusikubali la ya muda mrefu? Hebu tujiulize sote, kwa nini tusiwe mashujaa kama Yoshua na Kalebu? Ni swali langu, ni swali kwako. Natakiwa tuwe mashujaa pamoja alipokuwa shujaa Yoshua na Kalebu. Hebu tuangalie Mhubiri wa 4 anaelezea nini.
Biblia anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hapa kushindana kwetu sisi si kwa nyama na damu, lakini ni juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hata kama tukishindana na mapepo mabaya, Mungu, hawa mapepo mabaya hawawezi kumfikia Mungu wetu. Na katika ulimwengu huu hauwezi kuwa katika vita halisia, lakini utakuwa katika vita ya dhambi. Ukiwa katika vita ya dhambi, lazima uwe na uwepo wa Mungu na ni lazima uwe hodari na moyo wa ushujaa. Ukiwa na hivyo vitu, lazima utaishinda vita ya dhambi. Mungu awabariki kwa jina lake, amina.
Yeye aliyetupenda. Yoshua na Kalebu waliomba sana na kumtegemea Mungu. Ndiyo kitu kilichowafanya waweze kukaa katika nchi ya Kanaani. Maombi yao na kumtegemea kwao Mungu ndivyo vitu na silaha zilizofanya wana wa Israeli kuweza kuingia katika nchi ya Kanaani na kuweza kuimiliki. Japokuwa wana wa Israeli walikuwa ni wana moyo mgumu na walikuwa na manunguniko sana, Mungu aliweza kuwasaidia. Na nataka nikwambie kuwa katika maisha yetu tukimtanguliza Mungu wa kwanza, hakuna atakayekuwa juu yetu. Tukimweka Mungu kuwa wa kwanza, tutashinda na zaidi ya kushinda. Na nataka nikwambie kuwa kama unaungana mimi mkono kuwa Mungu akiwa upande wetu hakuna aliye juu yetu. Naomba tuweze kusimama tupate kuomba. Naomba Pastor Kaluma aje atuweke miguuni pa Mungu.
Basi wapendwa, tuombe. Baba Mungu muumbaji wetu, Yesu Kristo uliyetupendelea wakati dunia ilipokuwa imetanga mbali, uliteremuka ukazaliwa kama binadamu kwa ajili ya kuleta ukombozi wetu. Sabato ya siku ya leo ya watoto kwa kanisa la Wasabato duniani inaleta raha na mguso mkuu kwa wazazi wote. Naomba Baba ubariki wazazi kwanza, walitazame swala la mtoto ni la thamani katika malezi na kuwaelekeza wamuone Mwokozi. Maana matukio yote haya ambayo yanatendeka ni kwa sababu ya wazazi wamekubali kunyenyekea na kuwafanya kuwa wa thamani wana na binti zao. Naomba kwa ajili ya watoto Baba ambao wamo kwenye kanisa hili, Yesu Kristo, watoto hawa uwabariki Baba kama ulivyobarikiwa mbele za Baba yako. Maisha yao yawe kama yako Yesu Kristo. Ulipokuwa mtoto ulikuwa mtiifu, ulikuwa mwadilifu. Yesu, ulikubali maelekezo yote kutoka kwa Baba, na watoto hawa Baba wakabarikiwe kwa sababu ya kujali maelekezo yako. Watoto ambao wamesimama hapa wakitoa hotuba kwa ajili ya kujenga watoto wenzao, kwa ajili ya kulijenga kanisa, watoto hawa wabarikiwe. Katika watoto hawa tunategemea kuzaliwa wachungaji, madaktari, walimu, wahandisi na watu wenye kada mbalimbali kutoka kwa watoto hawa. Na Baba, nainua mkono wa baraka kwa watoto wetu. Wabariki watoto wote ambao wamehudhuria hapa. Wabariki na wengine ambao hawakufika lakini wako katika manyumba yetu, wakabarikiwe. Mungu, fanya muujiza kwenye mtaa wa Buhongwa. Mungu, fanya muujiza katika jiji la Mwanza, ukabariki watoto wote. Naomba kwa ajili ya utukufu wa jina lako, endelea kuwabariki na kuwainua watoto hawa katika jina lako Yesu Kristo. Amina.
Tunawakaribisheni nyote kutazama matendo ya kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona